Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo kwa niaba ya Rais Dr. Mwinyi wakati akiwasalimia waumini wa dini ya Kiislamu katika shamra shamra za maulidi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika Tumbatu Gomani. Ameeleza kuwa ni fahari kwa wananchi wa wilaya ndogo ya Tumbatu kudumisha sherehe hiyo, ambapo amewataka kutumia fursa hiyo kukumbushana mema yatakayosogeza karibu na Allah kwa kujenga jamii ya wachamungu.
Tukisema tunataka kumsifu mpendwa wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tumjue Muhammad ni nani. Kumjua Muhammad maana yake tusome. Sasa hii kazi ambayo mashehe mnaifanya, walimu wa madrasa mnaifanya, kwa kweli ni jambo kubwa sana. Tumbatu ni pahala ambapo pana jambo kubwa sana la dini.
Mheshimiwa Hemed ametumia fursa hiyo kwa kuwataka wananchi wa Zanzibar kuendeleza umoja na mshikamano, kwani kufanya hivyo kutawezesha serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Tutaendelea kushughulikia matatizo ya Tumbatu na tutaendelea kuyatatua matatizo ya Tumbatu kupitia serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi, na inshallah mpaka tutafika pahala pazuri.
Naye naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Uthman Ngwali amewaasa waumini hao kutumia hafla hizo za maulidi kwa kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ittaqillaha haithuma kunta, mwogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote unayokuwa nayo, wewe unatakiwa uwe katika kumwogopa yeye Subhanahu wa Ta'ala.
Wa salamu za wananchi wa Tumbatu, mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Haji Omar Kheir amesema kuwa
ule ujenzi wa tangi kisiwani Tumbatu utafanyika kwa gharama hiyo bilioni 1 na milioni 900.
Nikiripoti kutoka wilaya ndogo ya Tumbatu, ni mimi Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.